Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Vision TV, na hii ni ile time ya mastori mengi sana. Naamini ulikuwa umeona posta yetu kupitia mtandao wetu wa Instagram. Tulikupostia ni msamiati gani au ni neno gani ambalo unalikumbuka la legend Uncle Selengo, na ukaniambia kwamba nimvute. So mimi nilichokifanya ni kumleta tuweze kupiga naye mastori, tujue yale ambayo tulikuwa tuyajui tokea enzi zile ambazo alikuwa ni very well Selengo kama Selengo. Mambo vipi kaka?
Bwana poa sana.
Kama kawa.
Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda za siku nyingi.
Alhamdulillah. Bwana iko bie wenyewe wanasema.
Wakongo hao. Last time wewe kuwahi kufika Kongo au uliwahi kutamani kufika Kongo mara moja?
Yeah, tulishawahi kufika, sio tutamani. Tulishawahi kufika kipindi hiko tulikuwa na marehemu Kanumba. Yeah, tulishawahi kufika Kongo.
Na kipindi hicho labda mliendaga ilikuwa ni mji gani ule?
Ilikuwa Bukavu. Yeah.
Kile kipindi ukaenda na Ray na wewe pia ulikuwemo.
Yeah.
Sikumbuki mwaka vizuri lakini naamini ilikuwa ni 2009 hivi.
2009 kwenda 2010.
Okay.
Yeah.
Maisha halisi kabisa ya Selengo ni yapi labda? Nataka kujua kwanza namna ambavyo ulikutanana na Kanumba kipindi hicho cha nyuma zaidi sana, ilikuwaje? Mlikutana na wapi?
Kanumba ni akta mwenzangu ambaye tulikutana katika kundi moja la Kaole. Lakini naamini yeye ndio alinikuta pale Kaole. Kipindi hicho yeye anamaliza form 6 jitegemee. Kamaliza form 6 jitegemee akanikuta pale Kaole. Yes, kwa hiyo mwanzo wetu kabisa wa kujuana ni pale pale ndani ya kundi letu la Kaole. Yeah.
Labda kwa kumwenzi Kanumba, maisha yake Kanumba, we ulivyoishi naye, alikuwa ni mtu wa design gani?
Kanumba alikuwa ni mtu wa watu. Kanumba alikuwa ni mcheshi, Kanumba alikuwa ni mtu wa kujitoa, Kanumba alikuwa ni mtu ambaye hakubali kushindwa. Yeah, kwa hiyo ana vitu vingi kwa mimi naweza nikamzungumzia mimi kama mimi. Yes.
Tulikuona sana kwenye movie pamoja naye na combination yenu nyie ilikuwa ni kubwa sana na ikatengeneza chemistry fulani ambayo baadaye ilikuja ikakutambulisha sana. Labda maisha yenu nje na uigizaji na ndani ya uigizaji yalikuwa yapoje? Mlikuwa mnaishi kama brother au ilikuwa tu ni ile bosi na mtu wake ama marafiki au marafiki walioshare darasa moja pale Kaole?
Sisi ndani na nje ya kazi tulikuwa ni mafrendi. Yeah, tena tulikuwa mafrendi ambao tulikuwa tunapenda sana muda wote kuchunguza vitu ambavyo vinatuhusu ndani ya kazi yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda sana kuwa pamoja muda mwingi sana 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 sana. Yeah. Kwa hiyo naweza kusema yule kwa moja ya familia yangu kwa sababu mama yangu, mama yake walikuwa wanajuana. Yeah, kwa hiyo ni familia tulikuwa tunaishi hivyo.
Okay, maisha ya Selengo nje ya sanaa waga yapoje? Tuanzie hapo kipindi chetu kabisa ili tuweze kupiga mastori mengi zaidi sana. Maisha nje ya sanaa waga yapoje ya maisha yako ya halisi Selengo kama Selengo?
Tukimzungumzia Selengo, maisha yake nje ya sanaa ni mtu mmoja ambaye yuko nomo sana. Ni mtu ambaye kwanza anapenda kuishi katika maisha ya Watanzania jinsi wanavyoishi. Na ni mtu ambaye anapenda muda mwingi kuwa anafurahi. Na ni mtu ambaye muda mwingi anapenda kujifunza na kuelimishwa. Na muda mwingi napenda tu kukaa na washikaji, kupiga nao story, kubadilishana mawazo, hasa katika mazingira yetu kama haya mtaa ambao umenikuta. Kwa hiyo ndio maana hapa mtaani kwangu ukija kila mtu mimi ni mtu wangu. Na ukinikuta mtaani unanikuta kama alivyokuwa mtu wa mtaani. Yeah, kwa hiyo niko peace tu kawaida.
Selengo ameoa?
Selengo ana watoto wawili lakini hajabahatika kuoa.
Bado hajabahatika kuoa.
Yeah, alioa akaacha tunaweza kusema.
Yale yale ya kwenye movie I say, naona kama vile yanaendelea kwenda yanatokea kwenye maisha halisi kabisa. Lakini speaking of watoto, labda watoto wako umependa sana kuwaweka kwenye social media ama nje na social media, maisha yao watoto wako yapoje?
Maisha ya watoto wangu sijaweka sana katika social media, ingawa kuna baadhi ya picha unaweza ukawaona, lakini sikuwanadisha kihivyo. Kwa sababu najua madhara yake na najua faida yake. So muda wao ukifika wenyewe wataanza kuja kuona faida na madhara yake.
Je, kutakuwa na haja ya kuwatambulisha kwamba au wataanza kujibrand wenyewe kwamba mimi mtoto wa Selengo?
Ano, Unajua hata mimi mwenyewe sikubrandishwa. Mimi nilitokea kuingia katika kuwa brandi katika ufahamu wangu na katika ridhaa ya moyo wangu. Kile nilichokichagua tunaweza kusema kukifanya kuwa brandi ndio kimenifanya kuwa brand. Kwa hiyo hata wao wenyewe baadaye watajua kwamba tumfuate baba ama la tufanye nini. So napenda wawe watu fulani, lakini sitaki kumchagulia mwanangu kuwa mtu gani katika tasnia hizi ambazo zipo ya.
So labda kuna mmoja kwenye maisha halisi anafuata zile nyayo zako za uigizaji labda.
Na mtoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo wapo, lakini mara nyingi huwa wanajificha ficha kwa sababu hawapendi kujionyesha hivyo kitu kama hicho. Lakini wanapoona kazi zangu zikiwa zinaruka ama wanapoziangalia huwa wanafurahi sana, kwa sababu wanahisi kwamba ni kitu ambacho wanaenjoy katika maisha yao. Yeah.
Alright, ni kitu ambacho wanaenjoy kwenye maisha yake. Moja ya favorite movie ya watu binafsi hata pia movie ya Big Daddy ambayo ilikuwa ni movie ambayo imeenda viral sana, lakini pia tumekuona kwenye kazi nyingi ukishirikiana na Kanumba, lakini kazi nyingi sana ukishirikiana na watu tofauti tofauti, lakini chemistry yako wewe na Kanumba ilikuwa ni kubwa sana. Nataka kujua kwa sasa tasnia imebadilika, na tokea marehemu aondoke kuna msemo ulitoka kwamba Kanumba ameondoka na bongo movie yake. Je, huu msemo kwako unamata sana ama vipi?
Tunaweza kusema kwamba kwa kipindi kile ambacho tasnia ilikuwa iko kwenye peak sana, naamini kwamba yeye ndio alikuwa ni source ya kuifanya tasnia iwe peak kwenye njia moja ama njia nyingine. Na katika mfumo gani? Mfumo wa single movie. Kwa hiyo alibahatika sana kuipaisha ndani na nje ya nchi yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa kipindi kile, yes, kwamba industry ya Bongo Movie iliyumba, kwa sababu ukiangalia Kanumba alikuwa ni key moja ambayo ni kubwa sana ambayo katika nchi yetu hii. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuondoka kwake kulikuwa kuna pengo kubwa katika industry nzima. Hilo tukubali tukatae. Yes.
Na vipi kwa sasa hivi? Je, pengo lake kwa sasa limezibika ama vipi kwa mtazamo wako kwa sasa?
Sasa hivi tunahitaji sana kutoka hatua tuliokuwepo kwenda hatua nyingine, kwa sababu katika tasnia tuliokuwa nayo, kwangu mimi naweza nikasema bado haijafika katika ile misukosuko ama katika zile harakati ambazo tulikuwa sisi tukiziwaza kuzifikia. Ingawa naona kuna jitihada zipo, kuna maproducer wengi wamejitokeza kufanya, ya, na mfumo sasa hivi umebadilika tofauti na kipindi ambacho sisi tupo katika industry hiyo. So kuna vitu vimebadilika, lakini lile lengo kuu la kuitoa tasnia ilipokwenda bado tuna kazi kubwa ya kuifanya sasa.
Tunaona kuna tamthilia zinazaliwa kila siku, na tukiangalia kuna wale wasanii ambao wewe pia ulifanya nao kazi, Ray Kigosi, lakini pia tunamuona Madam Irene Uwoya na wengine wengi akina Kajala na kadhalika. Tunaona kwenye tamthilia kama vile Jua Kali na tamthilia zingine zote zile. Labda hii ni chachu mojawapo ya kuendeleza kile ambacho Kanumba likiacha, kwa sababu Kanumba alikuwa ni key kabisa, hii haipingiki. Je, kwa upande wako wewe hizi tamthilia unaona kabisa zinaweza kutufikisha mbali mpaka sasa, ukizingatia sasa hivi upcoming artists ni wengi sana?
Kutufikisha zinaweza kutufikisha, lakini kutokana na ubunifu, kwa sababu enzi zetu sisi tulikuwa tunategemea sana vipaji. Yeah. Kwa hiyo vipaji ndio vilifanya mpaka leo tasnia hiyo ukamjua Kanumba ni nani. Yeah, sisi tukua ndani ya kundi la Kaole tulikuwa tuangalie shape. Hatuangalii uzuri wa mtu. Hatuangalii wewe uko ndugu yako ni nani. Tulikuwa tunaangalia una uwezo gani. Yeah, tunashukuru kwa hilo kwamba ndio maana ukiangalia katika kundi letu la Kaole unakuta vijana watu wengi walikuwa mle, ni kila mtu unamuona yuko katika alikuwepo yupo katika nafasi yake, kwa sababu alikuwa anapambana katika ile tasnia. So kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba tuna vijana ambao wapo na wanafanya vizuri na wanahitajiwa kusapotiwa kufika katika malengo ambayo hata sisi tulikuwa tunapewa support. Yeah, kwa hiyo Kibarikiwa support kuwepo, nafikiri watafanya zaidi ya pale tulipokuwepo sisi. Kwa sababu sasa hivi utandawazi ni mkubwa na watu wamepevuka. So unapokutana na watu wamepevuka, inabidi ufanye kitu kwenye akili kusudi watu wakuelewe. Yeah, kwa hiyo ni kazi waliokuwa nayo ama tuliokuwa nayo sasa hivi ni kufikia kwenye malengo ya akili ya watu waliopevuka ili waelewe kwamba hiki ni sahihi, hichi bado hajafika.
So sanaa sasa hivi haiangalii vipaji, inaangalia shape, si ndio?
Tunaweza kusema kwamba ukija kuchunguza unaweza kukubaliana na mimi kwa maana moja ama nyingine, kwa maana kuwa ukiangalia sasa hivi vikundi vingi vya tasnia ya uigizaji hakuna. Sisi kipindi tupo tulikuwa tunakuta kila weekend unakuta tuko leaders kule tumejaa kuna Kidedea, utakuta mambo hayo, utakuta Splendid, utakuta Kaole kama hivyo, au sio bwana? Kuna Kidedea, vitu kama hivyo. So tulikuwa tunashindana ndani ya makundi kwa makundi. Sasa na mle ndani ya makundi ya makundi unapata nidhamu, msanii unafundishwa jinsi ya kujichunga, jinsi ya kuongea, discipline tofauti tofauti. Unaelewa eh? Sasa hivi unakuta wasanii wengi wako private. Sasa yule private hawezi, ndio anaweza kuwa mwigizaji mzuri, lakini kila kazi ina misingi na njia zake. Right? Unaweza akafanya kazi ndio akawa msanii mzuri akakosa nidhamu kwa sababu hakuna yale maadili anaweza akafundishwa. Sisi tulikuwa na wazee kina Mzee Kipara, kina Mama Ambiliki, ni wasanii wa Kongo wakubwa ndani ya tasnia hii. Ukizungumzia kina Mzee Pwagu, ni wasanii ambao walianza kuvuma tangu wako redio Tanzania huko. Umeelewa? Kwa hiyo tuliishi nao sisi. Kwa hiyo walikuwa wanatupa discipline na kujielewa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa sasa hivi sio kwamba hawana vipaji. Vipaji vipo, lakini kikubwa wanaangalia sana mionekano kuliko kazi. Yeah.
So kwa namna hiyo, kwa kusema hivyo, je, uliwahi kutamani siku moja uvutwe kwenye moja ya tamthilia hapa Bongo na wewe uwepo pale? Maana tunaona kweli vipaji vipo na mionekano ipo na kwa namna unavyodai shape zipo. Labda wewe uliwahi kutamani kwamba naona hii tamthilia hapa ningekaa sehemu fulani ningefiti pale. Uliwahi kutamani kitu kama hicho au ushawahi kupata pia hata connection labda afu ukaisusa?
Ungelifuatilia vizuri, nafikiri mimi nilikuwa kwenye tamthilia ya Uba. Nimecheza karibuni miaka miwili mitatu kwenye series ya Uba. Ya, nafikiri mwaka juzi ndio nimetoka katika series ya Uba. Nilikuwa natumia jina kama la Carlos mle. Kwa hiyo nimecheza mle na nimedirect katika, kwa sababu mimi niko ndani ya kampuni ya Big One ambayo inasimamia series ya Uba. Yeah, kwa hiyo mimi ni director and actor. So ndani ya Uba nimecheza na nimedirect. Sini ya kwanza kabisa Nicole anaingia kwenye Uba, mimi ndo nimemdirect. Sini ya kwanza kabisa JB anaonekana kwenye Uba, mimi ndo nimemsimamia kucheza, kuongoza sini yake. Kwa hiyo nipo, ila huwezi ukajua kama nipo kwa sababu hatunaga show hizo za kusema kwamba nini, hii kazi ndo zitaongea.
Lakini watu wamemisi kumuona Selengo yule yule ambaye walimzoea kwenye swala zima la Gateman, lakini pia mtu ambaye ana take care vitu, lakini pia rafiki ambaye alikuwa anamshauri mwenzie as long as ulivyokuwa unafanya kwenye Uncle JJ, Big Daddy na movies zingine tofauti. Hii ilikuwa na mapokezi makubwa sana kwako, lakini why kwenye Huba ukawa na muonekano ule?
Uba ni unajua msanii lazima ubadilike kutokana na story jinsi inavyohitaji. So mimi nilifuata maelekezo ya director wangu jinsi anavyonihitaji ni play. Huwezi ukamkuta labda mle nimecheza Carlos ukamuingiza Selengo wakati hatakiwi kuwepo kwa muda huo. Na huwezi ukatoa kitu cha Selengo ukampelekea Carlos, au ukatoa kitu cha Carlos ukampelekea Selengo. Maudhui ni tofauti. So nilikuwa nafuata kile ambacho nilikuwa naambiwa nifanye. Yeah. Kwa hiyo ikitokea kazi ambayo inamhitaji Selengo, Selengo bado yupo na ametulia tu anawasubiri. Kwa hiyo na soon nafikiri watamuona tena Selengo wanaomhitaji. Yeah.
Okay, tukiongelea hapo, zao moja ambalo Kanumba alituachia na mpaka leo nafikiri taifa pia kiujumla linafurahia ni Jennifer na Patrick. Labda kwa sasa hivi una mawasiliano nao vijana hao wawili?
Yeah, of course kama Patrick juzi kati hapa nimetoka kuongea naye, na ukifuatilia kuna picha moja niliposti Instagram, nafikiri ukiangalia kuna comment yake mle naye amecomment, Na ndani ya tamthilia ambayo imeisha ya Pazia, mimi nilikuwa director ambaye alikuwa nimemchezesha mle Patrick.
Kumbe Selengo yupo nyuma ya vitu vingi kweli.
Yeah. Ndio nimemchezesha mle Patrick mwanzo mwisho, yuko mle. Kwa hiyo ni kijana wangu ambaye anapofanya vizuri mimi nafurahi zaidi. Zaidi na zaidi sana.
Kupitia ukurasa wako wa Instagram niliona ujio wa movie yako mpya. Labda tuiongelee hii ili tuweze kufunga kipindi moja kwa moja. Je, ni movie ya maudhui gani ambayo umekuja nayo na ni tofauti gani unakuja nao kwa sasa Selengo kama Selengo?
Okay, kwanza nashukuru Mungu, niwaambie tu wadau wangu kwamba wasichoke kusubiri. Na maana subira huvuta heri. Na mimi niseme kwamba kusubiri kwao basi kunanipa mimi nguvu ya kuwatengenezea vitu vizuri zaidi. Na niwahakikishie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2026 tunakuja tena kwa ujio mwingine. Tumetengeneza ni story moja ambayo inaitwa Barua. Hii ni short series tunaweza kusema ambayo inazungumzia kijana ambaye yeye kazi yake ni kutoa barua, kuoa aoi. Yaani ile barua ndio sehemu ya kufanyia mambo yake. Yaani ile barua ni kama chambo cha kuvuta yule mama aje ili jambo lake lifanye nini? Litimie. Kwa hiyo tumetengeneza hiyo story ya barua, na niwaambie tu hii itakuwa zaidi ya Big Daddy.
Itakuwa zaidi ya Big Daddy.
Of course, yeah.
Itafunika Big Daddy.
Na imani kubwa kwa sababu bado sijamaliza. Ndugu yangu aliniacha nikiwa bado sijamaliza. Yo, kwa hiyo tunaenda sasa kwenda kumaliza.
Okay. Nimesikia umemuongelea mama, lakini pia mama yake na Kanumba, lakini na mama yako pia. Sasa hivi mama, kuna video clip moja imetrend sana ikimuonesha akiwa na jamaa fulani anajiita sijui Freemason kitu kama na hicho. Je, hii kwako kwa upande wako labda hii video utakuwa ulikutana mahali, wewe uliipokeaje hii?
Sitaki kuzungumzia sana vitu ambavyo vinakuwa nje ya uwezo wangu, lakini tu niseme kitu kimoja ambacho sijajua kwa sababu sijakaa na mama kumuuliza ni labda ni movie, labda ni nini. Unajua sasa hivi kwenye mitandao kunaweza kachukuliwa kitu kidogo tu kikabadilisha hali ya hewa. Huwezi kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimekuwa. Lakini for me sijaelewa na siwezi nikatia swali lolote ama kitu chochote, lakini niseme tu sijaelewa. Ama sijaelewa iko kitu ni kinafanyika nini, sijaelewa kwa kweli. Yes.
Selengo alikuwa ni mtu mkubwa. Je, sasa hivi Selengo anakuwa na ni brand ambassador labda wa baadhi ya vitu kama tunavyoona kwa wasanii wengine wanatangaza product, Bayport na nini na nini na vitu kama na hivyo. Labda Selengo ana deal kama na hizo pia?
Selengo ama Anko Matafa ama Bobby. Huyu bingwa bwana, yeye mara nyingi huwa anakwenda kutokana na mazingira jinsi yalivyo na wakati jinsi uliopo. So kuhusu mambo hayo kama yataingia katika kibusiness zaidi, hakuna ambacho kinashindikana. Ili mradi tu sasampa inaingia mfukoni is okay. Kwa hiyo tuko tayari kwa kila kitu sisi kukifanya ambacho kinaingiza. Yeah.
Kwa wale wanaohitaji matangazo, nafikiri brother Selengo yupo wazi kabisa kwamba yupo tayari kupata matangazo na nini na nini. Lakini pia tumekuwa tukiona tasnia ya comedy ikiwa inaenda viral zaidi sana. Lakini tumekuwa tukiona watu tofauti tofauti na imekuwa ikileta hamasa kubwa. Lakini speaking of comedy, lakini pia na wewe uliwahi kufanya comedy bila shaka hivyo.
Yeah, mimi ni msanii na nimejikita katika usanii wangu. Ni msanii ambaye kama kinyonga. Unaweza ukaniona kama ni comedian, unaweza ukaniona kama niko serious, unaweza ukaniona kama mimi ni msanii ambaye huwa mara nyingi napenda kucheza namba zote. Yeah, kwa hiyo napoona kuna sehemu kuna comedy inafanyika, napenda kuifuatilia na kuichunguza ina njia gani. So niwapongeze ambao wapo sasa hivi wanazofanya hizo comedy, na niwaambie tu waendelee kuwa wabunifu na nidhamu. Yeah. Yeah.
Okay, nisikuchoshe sana. Naomba tu kutaka kujua ushauri mmoja ambao uliwahi kupata kutoka kwa marehemu Steven Kanumba na mpaka leo unauishi na unasema Hapa braza kweli aliongea neno moja ambalo linakaa kichwani mwako kutoka kwa marehemu Kanumba.
Yule mtu alikuwa ni mtu wa kujifunza kila siku. Ingawa Tanzania wanajua kwamba yeye anajua, lakini nyuma yake ilikuwa ni mtu wa kujifunza na mtu ambaye anachukua ushauri sehemu tofauti tofauti, na mtu ambaye alikuwa anapenda kujitoa, mtu ambaye alikuwa anapenda kuona kabla wewe hujaona. So kitu ambacho mimi ninacho kutoka kwake ni kujifunza na kuelekezwa. Selengo mpaka leo wewe ukiwa na kazi yako utamuelekeza na atakufanyia kile ambacho unahitaji akifanya. Bali ya hivyo kuna vijana wangu pia ambao niko nao huwa nawaambia lazima uendelee kujifunza. Mfano kuna kijana wangu hapo nakwambia kuna series hiyo amecheza inaitwa Barua. Mo, huyu bwana ni star wangu wa baadaye. Kwa hiyo wote hao huwa na
Huyu mimi nitapiga naye story baadaye hapa. Nitapiga naye story.
right. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri zaidi kama ni kujifunza hata kama ukiwa nani. Yeah. Na ndio maana leo tukiangalia, tukirudi katika music tunawaona wenzetu ambao kila siku wanafanya kazi. Na zile kazi ambazo ziko ndani ya nchi na nje ya nchi. So mi bado ni mwanafunzi tu. Yeah.
Vitu vitatu ambavyo ni vya thamani Selengo anavimiliki mpaka sasa.
Okay, mimi private kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kwanza afya njema ambayo naimiliki mpaka hapa tunapozungumza. Na namshukuru Mwenyezi Mungu pia na baadhi ya project ambavyo vifaa ambavyo ninavyovimiliki na makazi yangu mwenyewe ambayo naishi mwenyewe. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vitu ambavyo amenikabidhi vingine ambavyo navimiliki na watoto wangu mwenyewe ambao nawamiliki. So na kijishamba changu ambacho inaweza baadaye ikatokea tukaamua kurudi kuwa wakulima. So na bado tunaendelea vitu vingine kuvitafuta kuvimiliki kwa sababu vitu haviishi babu.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru kwa support yako.
Asante.